Poleni kwa mchezo, mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli 6. Nikukaribishe Dar es Salaam, tueleze mchezo ulikuwaje katika dimba hili la Azam Complex Chamazi.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu atufikisha salama hapa, na tulijua tunakuja kukutana na Simba. Simba ni timu kubwa. Timu kubwa, na sisi tulifuata vile maticha alivyotuambia, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Tumecheza vile ticha alivyotuelekeza, lakini itabaki tu kwa timu kubwa. Kwamba tumeonekana uwezo wetu umeishia hapa. Hatuwezi kusema sijui amebebwa sio amefanyaje, hapana. Simba ni timu kubwa. Yes.
Pengine utueleze Simba walikuwa imara wapi mpaka mkaruhusu bao 6 katika mchezo wa leo?
Kwanza kabisa mpira sasa hivi ume improve. Sio kama zamani. Wachezaji wengi kama unavyoona, kila mchezaji anacheza yani nafasi nyingi, yani sio acheze nafasi moja tu, anacheza kila nafasi anaweza kucheza, si ndivyo? Ukiangalia kama Kanouté anaweza kucheza nafasi zote za mbele, kuachilia nyuma, kwamba wamejiboresha. Wana uwezo wa kucheza kila position, uwezo wao ni mkubwa, sehemu wametimia Simba. Yes.
Uwezo wao ni mkubwa, kila sehemu wametimia. Wameonekana ukiwa mtulivu katika eneo la kati. Pengine maelekezo ya mwalimu alikuwa nini hasa, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo hamkuwa vizuri, lakini katika eneo la kati kidogo uliweza kuhimili na kuweza kuchezesha timu yako.
Kwanza kabisa ni vizuri na mimi nimejisikia vizuri kwa sababu ingekuwa ni timu size yetu daraja la pili ningesema ni sawa nimemiliki mpira, lakini hiyo ni timu kubwa. Nimejivunia kucheza vile nilivyoelekezwa na mwalimu, nimejitahidi kushusha tempa kwa sababu nacheza na timu kubwa. Nilifuata maelekezo vile mwalimu alivyonielekeza, nilijitahidi kucheza kadri ya uwezo wangu. Hivyo.
Licha ya hat-trick ya Sadio Kanouté, tukikwambia umchukue man of the match kwa siku ya leo, kwa binafsi yako, hata wewe ukisema wewe unamwona nani?
Kila mchezaji amecheza vizuri.
Chagua mmoja.
Putin.
Sadio Kanouté.
Putin, yes.
Unawaambia nini wana TRA wote ambao wanafuatilia?
Tumekuja kucheza mpira na tutafanya vizuri. Hii ni mojawapo kujifunza kwamba tutakutana timu nyingine size yetu, tutaonyesha tulichokipata hapa, kwa sababu kuna kitu tumeingiza hapa. Licha ya kufungwa kuna kitu tumeingiza hapa na tumejifunza pia.